Idi Mtili kutoka Saviours of Wildlife, na sasa nipo katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori pamoja na wahitimu waliohudhuria mafunzo ya kupandisha wageni katika mlima Kilimanjaro.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kama yalivyokuwa maneno haya kutoka kwa wahenga wetu walioweza kutoa kauli hii, na usemi huu umeweza kudhihirishwa na kutimia leo katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka, ambapo takriban vijana 57 wameweza kuhitimu masomo yao katika nyanja ya uongoza wageni katika milima, tukianza na mlima wetu pendwa, mlima wa Kilimanjaro na milima mingine kama Meru. Kama lilivyokuwa tamko kutoka kwa serikali kuwa kila muongoza wageni lazima aweze kupatiwa mafunzo maalum kabisa kutoka katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka. Vijana hawa zaidi ya 57 ikiwa ni awamu ya pili wameweza kukabidhiwa vyeti leo, ikiwa ni ishara ya kuoneshwa kuwa wamemaliza masomo haya na hatimaye mafunzo waliokuwa wamewekewa kwa ajili ya kuyapata wameyapata. Wako timamu kabisa kwa ajili ya kuendelea na shughuli mbalimbali za kulijenga taifa, ikiwa ni kuongoza wageni, ambako ukiangalia asilimia kubwa sana sekta ya utalii kwa Tanzania imekuwa ikiongoza kwa kuliletea taifa pato kubwa zaidi kulinganisha na sekta nyingine. Hata hivyo, hii ni dalili nzuri sana kwamba vijana ambao wanajihusisha na shughuli ya kuongoza wageni katika mlima Kilimanjaro wana nia ya dhati ya kuendelea kuongoza wageni wakiwa na ueledi mkubwa kutokana na mafunzo wanayoyapata kutoka kwa chuo hiki. Mara baada ya kupewa semina fupi, hatimaye shughuli ya kupewa vyeti ilifuata, na mara baada ya hapo upigwaji wa picha ya pamoja kwa ajili ya kumbukumbu ulifanywa. Na mara baada ya zoezi ya picha ya pamoja, tuliweza kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wahitimu wenyewe pamoja na wakufunzi wao. Tuwasikie maoni yao kwa ujumla.
Kwa wale ambao walishapata mafunzo haya kwa awamu ya pili, na leo hii tumewapatia vyeti vyao vya kuweza kuwatambulisha kwamba wao wamefudhu mafunzo haya ya upandishaji wa watalii mlima Kilimanjaro. Na hivyo basi natoa maoni au rai kwa wengine ambao wanahitaji mafunzo haya, ambao sio kwamba ni hiari kwa wale ambao wanafanya kazi za mlimani, imepitishwa na serikali chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania kwamba ili aweze kuongoza watalii, mwongoza watalii lazima awe amepata mafunzo haya katika Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Hivyo nawaomba wale ambao hawajaja basi waweze kufanya mawasiliano na chuo ili wajue lini watafanya mafunzo haya. Nashukuru sana.
Je, wanafunzi wangapi wameweza kuhitimu leo?
Asante sana. Leo hii wahitimu takribani 57 wamefuzu mafunzo haya ya kupandisha watalii mlima Kilimanjaro.
Kwa ufupi tunaomba tuelezee kuhusu ufaulu wao ukoje?
Vijana hawa 57 kati yao tumepata vijana 14 ambao wanakuwa ni full route guides au wanakuwa ni chief guides. Alafu wanaobaki watakuwa kama assistant guides. Kwa hiyo tunawapanga katika makundi makuu mawili kwamba anakuwa ni full route guide alafu mwingine anakuwa ni assistant guide.
Wa utalii kutoka chuo hiki cha uhifadhi wa wanyamapori alikuwa na haya kuyaeleza.
Kwa jina naitwa Mr. Richard Kisasembe, ni kaimu mkuu wa kitengo cha utalii wa wanyamapori hapa Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori Mweka. Labda niweze kuzungumzia kuhusiana na hili tukio la leo la kuwapa vyeti hawa watu ambao wamefanya short course ya kwa ajili ya kupeleka wageni mlimani. Hii kozi ni kwamba kwa ajili ya kuwasaidia wapagazi wanaowapeleka wageni Mlimani, ambao masomo yaliyofundishwa yaweze kuwasaidia kutoa huduma vizuri, kuweza kutoa huduma vizuri za wageni ambao wanapanda mlimani. Kwa mfano, tumeweza kuwafundisha masomo ya customer care, tumeweza kuwafundisha masomo ya resources interpretation ili kuweza kujua jinsi gani wanaweza ka interpret hizo resources, lakini mambo ya first aid kwa sababu wanapeleka wageni na kama unavyojua ni mlima, basi sometimes wageni wanaweza kupata shida kule, basi hawa wana uwezo, wana utaalamu wa kuweza kurescue situation kama hizo. Labda niseme pia kwamba hawa watu sasa hivi wamequalify, na kuqualify kwao ni kwamba sasa makampuni yawe huru kuwaajiri au kuwaita kuwasaidia kazi zao, kwa sababu hawa wana ujuzi mkubwa ukilinganisha na wale ambao hawajapata. Ziada sana sana ni kutoa service nzuri. Kama unavyojua, mgeni anapokuja Tanzania mara nyingi ana malengo, ana matarajio makubwa sana kwamba anapokwenda Tanzania nitapata huduma nzuri. Kwa hiyo baada ya kupata hii training, tuna imani kabisa hawa watu wameiva. Hawa watu wameiva vizuri, kwa hiyo huduma watatoa vizuri sana, na kwa kutoa huduma yao vizuri ni kwamba itawavutia hata watu wengine au watalii wengine kuja kutembelea Tanzania. Na pia niseme tu kwamba tunatarajia kuwa na kozi nyingine baada ya muda mfupi hapa, hii ikiwa kama mwendelezo. Hii ni intake ya pili. Kwa hiyo kutakuwepo na intake nyingine mpaka tuhakikishe kwamba wale wote wapagazi wanaopanda milima wanapata training na wanapata leseni ya kuweza kuongoza watalii katika mlima Kilimanjaro na milima mingine ambayo ipo hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Alex Maimbo, ni mwanafunzi hapa Mweka ambaye alikuwa anachukua training ya Mountain Guide. Training yangu imekwenda vizuri, namshukuru Mungu. Nimeona changes nyingi sana tokea hapo awali mpaka sasa hivi nimemaliza. Nina changes nyingi sana, sio kama guide wa kawaida ambaye hajapitia hapa Mweka. Kwa hiyo nawashauri magaidi wenzangu wote warudi Mweka, kuna faida, kuna faida. Huwezi kutoka kama jinsi ulivyokuja.
Je, sisi magaidi ambao tulipo mtaani, unaambia vitu gani viwili hasa umeweza kujifunza kutokana na mafunzo yako hapa Mweka?
Ya, mimi napenda tu kuwasisitiza wasiache kuja. Mafunzo yana umuhimu sana. Kuna vitu vingi ambavyo magaidi wengi wa mtaani hawavifahamu. Sisi kama sisi, mara kwanza nimekuja hapa na wenzangu wengi, tulikuwa vitu vingi hatuvifahamu, lakini tumevikava hapa Mweka. Kwa hiyo nawashauri wasiache kuja, kuna faida nyingi sana.
Hem, tuambie vitu gani vikuu viwili umejifunza kutoka Mweka hapa?
Yes, namna ya kumwendo mgeni, hilo lilikuwa ni shida sana kwa magaidi wengine ambao wako mtaani ambao bado hawajafika hapa Mweka. Namna pia ya kufanya interpretation kwa watu tofauti tofauti, sio wageni tu, hata jinsi ya kukaa na watu wengine ambao sio tunaowaenda kwenye mlima Kilimanjaro au ambao tuko nao kwenye mazingira. Tumekuwa tofauti kabisa na watu ambao wapo nyumbani hawajafika chuo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana.
Kwa hiyo nawaambia Bwana Maimbo, yule Maimbo wa sasa na aliyopita ni tofauti.
Yes, kuna tofauti kubwa sana. Wataniona by the way kwenye kazi, wataniona, wataona utofauti wangu na wao.
Shukrani sana Bwana Maimbo, asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina mimi naitwa Francis Vincent Makuru, ni mhitimu wa mafunzo ya awali ya waongoza watalii katika mlima Kilimanjaro. Mimi hapa binafsi napenda kuwashukuru chuo cha uhifadhi cha Mweka pamoja na walimu wao wote na wenzangu wote tuliokuwa nao katika training hii. Tumekuwa tukijifunza mengi, tukishirikiana kwa pamoja mpaka leo hii tumefikia hatima ya kuja kukabidhiwa vyeti vyetu. Haikuwa kazi rahisi kama ilivyokuwa, ila tulijituma kadri ya uwezo wetu na tukafanikiwa vyema.
Bwana Francis, je, nini wito wako kwa waajiri wa hizi shughuli hapa hivi?
Ya wito wangu kwa waajiri, mimi napenda kuwapa na kuwashauri kitu kimoja kwamba utalii sasa hivi unabadilika na kwamba tusiendelee kukalili utalii wa zamani na wa sasa hivi. Vitu vinabadilika kila siku. Ndio maana hata sasa hivi guides kwamba mtu anatakiwa awe knowledgeable. Sio kwamba guides ni guides sababu anajua ni trail ya kupita, hii ni Machame, ni njia hii anaenda. Inakuwa ni tofauti. Kwamba waajiri wanatakiwa kwamba watupe vipaumbele sisi ambao tumetoka katika mafunzo haya, kwa sababu tuko very skillful, tuna knowledge na tunajua jinsi ya kuhandle wageni, yani kiasi kwamba itafanya hata utalii wetu utazidi kuongezeka nchini.
Je, mnawaahidi nini waajiri wenu?
Sisi tunawaahidi waajiri wetu kwamba tutajituma, tutafanya kazi kwa bidii na tutafanya kile ambacho tuliagizwa na walimu wetu, na pia tutaongeza juhudi zetu binafsi na tutaendelea kujifunza kadri ya uwezo wetu, kwamba hatutaishia hapa, ili tuendelee kufanya kampuni zipate wageni wa kutosha na pia nchi yetu endelee kukua kiutalii zaidi.
Asante sana Bwana Francis.
Thank you very much.
Na milima mingine ambayo ipo hapa Tanzania.
Tukiwa bado tumesalia katika maeneo haya ya chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka, tuliweza kujishuhudia wenyewe jinsi gani vijana ambavyo waliweza kupata mafunzo hayo kutokana na nyenzo mbalimbali zilizopo katika chuo hiki. Kufikia hapo, hatuna la ziada kwa leo, tujiunge na mtangazaji wetu.
Ikiwa mbele ya jengo maarufu kabisa katika chuo hichi cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka, kwa sasa tumeweza kufikia tamati kwa kipindi chetu cha leo. Tumeweza kujua nini maoni ya wahitimu pamoja na wakufunzi wao. Tafadhali usikose vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana.